Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uone habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani, unaambiwa mapenzi yakatisha maisha watano, yumo mtoto, habari iko kurasa wa 3. Sababu mgonjwa kupata nafuu kabla ya kifo, habari iko kurasa wa 2. Mawakili walalama kupigwa Tanganyika jeki na askari polisi, habari iko kurasa wa 2. Watwishwa mzigo wa tima kero za kodi, habari iko kurasa wa 4. Ndoto ya wakweli, habari iko kurasa wa 4. Tahadhari kuwadhibiti madaktari ya kuondoa tatizo la ajira, habari iko kurasa wa 8. Uelekeo wenyewe katika michezo na burudani. Mutale akabidhi mikoba ya chama, ni striker aliyesajiliwa na klabu ya Simba Sports Club. Mutale unaambiwa akabidhi mikoba ya chama. Kimanzi yatua Tabora United na makomando, habari iko kurasa wa 22. Gamondi hakuna star mwenye namba Dar es Salaam Yanga Africa. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Africa Miguel Gamondi amewaonya wachezaji wake kuwa hakuna star yoyote ambaye amejihakikishia namba katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa. Chaneta yatakiwa kumaliza migogoro, habari iko kurasa wa 14. Uelekeo katika kurasa za mbele, uzinduzi treni SGR. Daktari Samia Suluhu Hassan, hongereni wa Tanzania wote, ninajisikia tayari kuwa na treni. Mama atoa kauli, habari iko kurasa wa 3. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi wa treni ya SGR ruti ya Dar es Salaam to Dodoma atoa kauli, hongereni wa Tanzania wote. Majira kurasa za mbele wanatuambia msongo wa mawazo stress ni tatizo kubwa linalokabili jamii, habari iko kurasa wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan atimiza ndoto ya usafiri wa SGR, habari iko kurasa wa 4. Usitishaji mapigano mashariki mwa Kongo waafikiwa, habari iko kurasa wa 4. ACT yataja chanzo cha kutowajibika viongozi wa serikali za mitaa vijijini, habari iko kurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan awapa mbinu wenye mabasi ujio wa SGR, habari iko kurasa wa 5. Katika michezo na burudani, Majira wanatuambia Simba Day ni ubaya ubwela tu, kesho dimba la Benjamin William Mkapa. Vifaa vipya vyaitwa mashabiki Simba Sports Club APR show ya nguvu, habari iko kurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika watoa msaada hospitali ya Temeke, habari iko kurasa wa 21. Zanzibar Leo katika kurasa za mbele anatuambia Daktari Samia SGR itafungua uchumi, habari iko kurasa wa 4. Hemedi atoa wiki 2 ujenzi bustani wana mashungi ukamilike, habari iko kurasa wa 2. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, wachezaji wa kongwe waomba kusaidia vijana, habari iko kurasa wa 22. Ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba 6 mwaka 2024, habari iko kurasa wa 21. Azam FC yazindua uzi mpya, habari iko kurasa wa 22. Wasanii wachekelea usafiri SGR, habari iko kurasa wa 22. Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Samia atoa neno kwa wamiliki mabasi na malori kuhusu SGR, habari iko kurasa wa 2. ACT Wazalendo kumfuta machozi ya juza aliyedhulumiwa ardhi Ukerewe, habari iko kurasa wa 3. Asilimia 40 ya watoto hawanyonyeshwi, habari iko kurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Haji Sunday Manara awatetea wapenda supu wa bure kuliko kununua tiketi, habari iko kurasa wa 22. Azam yatangaza kuwabana wauza jezi feki, habari iko kurasa wa 21. Ahmed Ally amaliza utata wa Dulla Makabila Simba Day, habari iko kurasa wa 14.
Nipashe kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Bayern Munich kumkaribisha Sane, habari hizo kwa ukurasa wa 22. Harmonize, Marioo, Bella Christian kunogesha kilele cha wananchi. Ni wasanii wa Bongo Flava Christian Bella, Harmonize na Belle 9 kunogesha tamasha la yananchi. Wachezaji Simba Sports Club watoa ahadi nzito, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe katika kurasa za mbele, ndoto imetimia SGR, Rais Samia atoa kauli, habari kwa ukurasa wa pili. Mbaloni madai kurusha pesa ovyo kwa kuwatunza maharusi, habari kwa ukurasa wa pili. Doto Biteko akoleza moto wa uchaguzi 2024 TLS, habari kwa ukurasa wa tatu. Wamachinga katika kurasa za mbele, Rais Samia mawaziri fedha ziende kwenye miradi, habari kwa ukurasa wa pili. Wakulima wa miwa Kilombero wa mvaa mpina, habari kwa ukurasa wa nne. Mwenga kuongoza mapokezi ya Rais Samia kata ya Mwaya, habari kwa ukurasa wa nne. Wamachinga katika michezo na burudani, Kunta nimewaandalia zawadi mashabiki Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 21. Mutale wa Simba apewa somo na wakongwe, habari kwa ukurasa wa 22. Alikiba kuongeza show ya Simba Day kesho, habari kwa ukurasa wa 22. Adebayo kutua Singida Agosti 1, habari kwa ukurasa wa 14. Tuzo ya wanamichezo bora TFF Zafana, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Doto Biteko awataka mawakili kuchaguana kwa haki, habari kwa ukurasa wa 3. Huduma za afya kutolewa maonyesho ya 88 jijini Dodoma, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania apata dola bilioni 2.32 kwa kuuza matunda nje, habari kwa ukurasa wa pili. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan azindua rasmi SGR ruti Dar es Salaam tu Dodoma, habari kwa ukurasa wa 4. Maafisa elimu nchini watakiwa kuwa waadilifu wafuatiliaji miradi ya maendeleo, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, mwanahabari wanatuambia Simba Day, Wananchi Day, wasanii wapishana kwenye maokoto, habari kwa ukurasa wa 22. Beki wa Liverpool Gomez kutimka msimu huu, habari kwa ukurasa wa 22. Mo Dewji ateua kikosi kazi kamati ya mashindano Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe wanatuambia unyama sana ni klabu ya Simba Sports Club katika tamasha lao linalotarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi. Yanga hii tabu iko pale pale, habari iko ukurasa wa 22. Hiyo londo kama hivyo, habari ukurasa wa 4. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanasema Tanzania SGR expansion to boost East Africa. A trade the news is on page 2. Inspection as taxi communication set to it ground learning, the news is on page 4. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.